Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Naam, basi mpendwa msikilizaji wa 103.3 ambaye unaendelea kutusikiliza majira haya, tunakukaribisha sana katika kipindi chetu maalum kama ilivyo ada. Ni kipindi ambacho kinakujia kuanzia saa 3 na kuanzia jana na leo na kuendelea, tuko na semina maalum ambayo ni semina ya uchumi, na semina hii inafundishwa kupitia hapa katika masafa ya 103.3 na baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike, na tuko naye ndani ya studio. Mimi ni Elisha Giligili. Nikukaribishe sana, mwambie rafiki, mwambie jirani kwamba wakati wa semina umewadia. Karibu popote ulipo unapotusikiliza. Kama unatusikiliza kupitia online radio, basi karibu sana, na kama unatusikiliza kupitia masafa ya 103.3, mwambie rafiki kwamba ni wakati wa kuingia darasani. Andaa kalamu, daftari ili uweze kujifunza na kuandika, maana huwezi kuwa darasani pasipokuwa na kalamu na karatasi. Ndani ya studio tayari tuko na mtumishi wa Mungu baba yetu Dr. Bishop Laurent Magike. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji.
Amina baba, karibu sana.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba, habari za studio?
Studio ni kwema, tunamshukuru Mungu.
Maana sasa wewe ni mchungaji mtangazaji.
Mchungaji mtangazaji baba,
Amina, umepewa karama nyingi zaidi.
namshukuru Mungu kwa neema yake.
Asante sana, asante, asante.
Karibu sana baba, tuendelee na somo letu kubwa na la pekee kabisa, maana uchumi ndio kitu pekee ambacho kinasumbua ulimwengu. Ukiona mahali popote watu wanapigana, jua kuna shida ya uchumi iko ndani. Baba, karibu tusaidie kwenye somo hili.
Amen, amen. Vizuri sana mchungaji Elisha Giligili, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo tena Mungu ameifanya siku ya pili ya semina yetu, na tutaendelea nayo mpaka siku ile ya Jumapili. Na siku ya Jumapili tutakuwa tunahitimisha na tutaweza kufanya maombi maalum kabisa kwa ajili ya uchumi.
Amen.
Kama mchungaji alivyosema, ukisikia kuna vita sehemu yoyote ni kwa sababu ya uchumi, ni kwa sababu ya kuwa na jamii bora inayojaribu kujitanua iweze kuwa na uchumi bora, iweze kuwa na vitu vizuri vilivyofanikiwa.
Naam.
Vita yoyote ambayo umesikia sijui nani amepigana na nani, uchumi ulikuwa unahusika kwa namna moja ama nyingine.
Unahusika 100% kabisa.
Kama ulisikia Marekani wameivamia wapi? Iraki.
Iraki ilikuwa ni uchumi.
Uchumi yani inaanzia tu kama maneno maneno, lakini hasa kilengwa jicho liko kwenye uchumi,
Yaani hata kinachoendelea Ukraine kule ni uchumi.
ni uchumi. Mtu anapotaka kupanua mipaka yake, kwa nini unapanua mipaka yako urukie kwenye nchi ya mwenzako ili uweze kuonekana wewe uko na uchumi mzuri?
Yaani
Kwa hiyo uchumi ni kila kitu, kama tulivyoweza kuangalia mchana jinsi ambavyo Mungu alipomuumba Adamu na Eva, Biblia inasema akambarikia, akawaambiaje?
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 28.
Ehe, ndio Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia,
Ehe, Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Haya, omba sasa mchungaji, tuweze kuingia.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Jehova, tunajikabidhi mbele zako. Tunaomba Baba ukafungue akili zetu tunapoingia katika kujifunza somo hili la uchumi. E Jehova, tunakusihi katika jina la Yesu, hata msikilizaji huyu ambaye anatusikiliza hivi sasa, yamkini anatazama mbele yake, anaona giza kwa sababu uchumi wake umeanguka, uchumi umeporomoka. Hapo alipo anajiuliza atatoka namna gani. Tunakusihi e Jehova, kupitia neno hili ambalo umeliachiria kwa mtumishi wako kwa majira haya na wakati huu, tunaomba Baba ukafungue akili za kila msikilizaji ambaye anasikiliza kipindi hiki Jehova, hata wale ambao wanatazama kupitia katika YouTube channel yetu.
Yetu ya Living Water Plus popote walipo, e Jehova, kafungue ufahamu wao, kafungue akili zao, ili wakapate maarifa haya, na maarifa haya Jehova yaende yakabadilishe maisha yao katika eneo la uchumi. Ni wewe Mungu Baba uliyeachiria neno hili, hivyo tunaomba mwongozo wako katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu.
Amen. Kwa nini tumeanza kusoma mstari huu? Mchana niliweza kuambia kwamba hata ndoa ukioa
Ukioa vizuri ni uchumi.
sasa watu ukioa vizuri, ukioa vibaya, ujue unataja juu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani vyovyote uoe vibaya umeharibu uchumi wako.
Amen.
Uoe vizuri uchumi wako umeenda vizuri.
Umejenga.
Uolewe vibaya, uolewe vizuri, uchumi wako, uchumi unahusika kila mahali. Maana tunapoongea uchumi tunaongea juu ya ustawi wa jamii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukatoa mfano, kwa mfano kuna watu ambao wamekuwa wakina mama wakubwa kabisa kama aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa
Dr. Asha Rose Migiro.
alikuwa ni mwanamama Unaweza kuona na wengine wote, unaweza kuona sasa kama mme wake inakuwaje,
Uchumi unakuwa umebadilika na umekua.
uchumi umebadilika
Wanasema umepanda.
au umeoa rais au umeolewa na rais
Lazima kila kitu kibadilike.
kila kitu kimebadilika. Maana hata kama ulikuwa wewe huna elimu, ulikuwa huna sifa zozote, maisha yako yanabadilika. Umeolewa na rais, umeoa rais wa nchi, basi wewe na wewe ni baba rais.
Baba, kwa hiyo baba, tunaweza tukaona hata Daudi alipoambiwa kumuoa mtoto wa mfalme aliona uchumi wake auruhusu, akawa anajiuliza.
Ulikuwa ni uchumi. Aliona hauruhusu, lakini aliona tayari ni fursa ya uchumi hapo hapo.
Amen.
Hata alipoambiwa kwamba bwana, nenda kalete govi za Wafilisti hapa, ilikuwa sio kitu rahisi. Yaani Wafilisti unajua tena walikuwa ni majitu mapandikizi, halafu walikuwa ni wakali. Jeshi la Wafilisti ilikuwa sio la kulivamia tu hivi hivi.
Amen.
Sasa wewe mtu mmoja ukawavamia wale, uweze kukata govi zao na uzilete kama mahari kwa mfalme. Yaani ni kama alikuwa anatafuta tu njia za kumteketeza Daudi, kwamba aende ajitumbukize kule alafu akachinjwe.
Amen. Amen.
Lakini Daudi huyo anamwonea mabaya kwamba akamwangamize, aharibu uchumi wake, aharibu maisha yake. Lakini Daudi akaona uchumi hapa kwamba mambo yatabadilika kama nitakuwa mkwe wa mfalme.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo akaenda kule kwa nguvu zote, akahakikisha ile mahari aliyopewa na mfalme, japo ilikuwa ni ngumu, akashangaa mfalme ameletewa mahari ile, hana njia.
Amen. Ameleta.
Kwa hiyo Daudi ni mkwe wa mfalme, uchumi umebadilika.
Amen. Uchumi umebadilika. Heshima kubwa.
Akiingia pale na yeye sasa, hata kama hakuwa na farasi, sasa amepewa farasi, ni mkwe wa mfalme. Hawezi kuingia tu kama ni farasi, kama ni nyumbu, amepewa nyumbu.
Amen.
Wakati ule hasa ingekuwa ni leo, amepewa gari.
Amen.
Familia ya kifarume hawezi watu kuja tu amevaa masempere sempere, ametoka kwa Yese, mambo yakabadilika.
Amen.
Unaweza kuona mambo yamebadilika. Kwa mfano mtu akichaguliwa tu kuwa rais haraka sana, hata kama ulikuwa unakaa kijijini, si mama yake yuko wapi, baba yuko wapi, wanatafutwa wale wazazi, panakwenda kutengenezwa vizuri haraka haraka, walinzi wanawekwa, uchumi umebadilika.
Uchumi umebadilika. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kusema ukichaguliwa kuwa rais kila kitu kinakuwa rahisi.
Kwa hiyo hapa Mungu anaposema Mungu akawaumba Adamu na Eva, akawafanya nini?
Akawabarikia,
Akawabarikia, akawaambiaje?
akawaambia zaeni mkaongezeke,
Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Unapooa, ukizaa, you are talking about the economy.
Amen.
Unaongea juu ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukizaa mtoto hatimaye amekuwa mkuu wa majeshi. Umezaa mtoto hatimaye amekuwa tajiri kama Dangote au nani Mo Dewji.
Amen. Kila kitu kinabadilika.
Au nani yeyote, rais mtajiri unayemtaja, mzazi wa Bill Gates.
Wanasema baba kwamba hata wale wazee wa zamani walikuwa wanaoa wake wengi, sio kwamba wanapenda, ilikuwa ni uchumi. Atakuwa na wafanyakazi watalima mashamba, kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye ni boss.
Unaona, kwa hiyo Mungu hapa alichokuwa anakifanya baada ya kufanya kazi yake, akaibarikia, akaiombea, akaachilia maneno ya baraka juu ya kazi aliyoifanya, akaachilia baraka juu ya uumbaji aliyofanya.
Amen.
Anaambia enendeni mkazane mkaongezeke na kufanya nini? Na kuijaza nchi.
Na kuijaza nchi.
Anaongelea juu ya uchumi mwanzoni kabisa mwa uumbaji wake. Mungu anaumba namna hii, lakini anaangalia uchumi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo jana tulimaliza ile doubt ya kusema Yesu alisema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tulieleza maana yake. Sasa we kama ukuwepo, jaribu kufuatilia kwenye YouTube, litawekwa hilo somo na utajifunza vizuri.
Na tayari limeshawekwa.
Limeshawekwa. Ni haki kabisa, ni haki kabisa mtu wa Mungu kuweza kuwa na uchumi mzuri. Mungu wetu ni tajiri.
Amen.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Ulimwengu wote na vitu vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Hivyo Bwana ni tajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tuliona Ibrahimu alikuwa tajiri, tuliona Ayubu alikuwa ni tajiri.
Ayubu
Tulipiga piga jana hesabu kabisa, tulikuwa taratibu, tukaona kama pesa tukafika kama bilioni ngapi?
za mabilioni
Bilioni 5.
zilikuwa bilioni 5.
Lakini zile fedha zile hazikuwekwa mle. Kwa hiyo tukajaribu kuashumu kwamba basi ilikuwa mara mbili yake, kama alikuwa ni tajiri wa mtu wa vitu kama vya bilioni 10.
Amen.
Bilioni 10 wakati ule Biblia inasema alikuwa ni tajiri, lakini alikuwa ni mtu wa namna gani?
Sana.
Mwenye haki na mwelekevu na aliyemcha Mungu na kuchukia na kuepukana na nini?
Amen.
Na uovu. Aliepukana na uovu. Kwa hiyo kuwa na mali sio dhambi.
Amen.
Tulieleza kabisa kwamba kitu ambacho kinakuja kwa tatizo ni kwa mtu kutumainia utajiri wake, kutumainia fedha zake, kutumainia mali zake, kujaribu kuwaza kwamba kwa sababu amekuwa na mali basi kila kitu kinaweza kufanyika. Sasa jana tuliacha kile kipande, tutaenda tunaviunga hivi vipande na hatimaye tutafika mahali pazuri. Na leo tukaingia tukajifunza mchana juu ya maombi kwa ajili ya uchumi wako. Maombi kwa ajili ya uchumi wako. Mambo haya hayatokei tu kwa bahati mbaya. Tunaona Mungu baada ya kuumba, alipomaliza kufanya hiyo kazi, ile kazi akaiombea, akaibariki, akatamka maneno juu ya ile kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Enendeni mkazaane mkaongezeke na kuijaza nini?
Nchi.
Na kuijaza nchi. Sasa ndio tuna dunia yote leo inaendelea kutembea katika maneno yale ya kwanza kabisa ya Mungu ya aliyoyaomba na kubariki kazi ya mikono yake.
Amen.
Tunaendelea kuzaliana, tunaendelea kuongezeka. Sasa hivi tuko zaidi kidogo ya bilioni 7 watu katika dunia, bilioni 7.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mtu aliyekuwepo miaka ya 80, hata 80 mwishoni hapo, mpaka miaka ya 90 mwanzoni, miji iliyokuwepo wakati ule na miji ya Tanzania ilivyo leo ni vitu viwili tofauti sana.
Historia inasema wakati tunapata uhuru walikuwa watu milioni 9.
Milioni 9,
Sasa hivi tunaambiwa tuko zaidi ya milioni 65.
milioni 65, walisema milioni 61 kwenye sensa, lakini unajua mijitu mengine silikuwa inagoma kuhesabiwa.
Naam.
Wakati huo nilikuwa ninasafiri, nilikuwa naelekea wapi? Kwa hiyo nilikutwa nikiwa Singida, kuna jamaa fulani anagonga, walikataa kabisa, wamegonga, wamegonga, jamaa wakakataa kufungua kabisa, kata kata. Fungua fungua wapi? Paka niliondoka pale, nadhani jamaa hawakuhesabiwa, waligoma.
Hata kuna watu wengine ukiwauliza, wewe vipi ulihesabiwa? Wanakwambia hamna bwana, maana mimi kila siku nilikuwa niko kwenye mihangaiko. Kwa hiyo ni wengi zaidi ya idadi iliyotolewa.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni wengi zaidi, maana ukiangalia tu namna hii miji ya leo na miji ya zamani tofauti kabisa. Kila mahali watu wamejaa. Mahali kama Singida tulikuwa tunapita tu pale watu wachache, sio Singida leo. Ukifika Singida unaona huku ni mji umesambaa, huo ni mji umesambaa, umeenda huku, kila mahali ni watu wengi. Ukienda Dar es Salaam una ndege usiku, unaanza yani mnaanza kutandika mji karibu nusu saa mnapambana nao.
Au dakika 20 au zaidi, kama karibu nusu saa. Mnapambana na mji tu, ni mataa kila mahali yameenea na mnakatisha kuelekea airport. Unaweza kuona. Kwa hiyo ni miji imekuwa, watu wamekuwa ni wengi mno, lakini tunatembea katika maombi, katika maneno aliyoyatamka Mungu kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya uchumi ule aliokuwa ameufanya, amefanya kazi, halafu akaubarikia, akautamkia maneno, akafanya maombi juu ya jambo lile, enendeni mkazaane mkaongezeke na kuijaza nchi, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai, mkavitawale vyote na kuvitiisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuliweza kuangalia hayo, tumesoma katika Mwanzo sura ngapi? Sura ya kwanza
Mstari wa 28.
mstari wa 28, na tuliangalia mchana tukiendelea juu ya maombi kwamba tunatatakiwa kuomba kwa ajili ya uchumi wetu. Tuliona jinsi ambavyo mzee Isaka alipotaka kufa alimwita mtoto wake mkubwa Esau, akamwita akamwambia, mwanangu, sasa ninahisi ama ninadhani ninataka kwenda kufa sasa, ninafunuliwa hivyo na Bwana, nataka kwenda kuuacha ulimwengu. Sasa nenda ukawinde unifanyie chakula kile nikipendacho, halafu ukilete ili nije nile nikubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Japo Yakobo aliwahi ile nafasi wakishirikiana na mama yake na kuweza kupola hiyo mibaraka
Ya Esau.
ya Esau, unaweza kuona. Lakini nini tunachoangalia sisi hapa? Tunaangalia ile nia ya Yakobo, ya Isaka ya kuomba kwa ajili ya uchumi katika kizazi chake kile kilichokuwa kinafuata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tulisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya ngapi?
Ya 27.
Sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka 46. Unaweza kuona hayo Na labda kwa wale ambao hawakupata nafasi tuguse tu kidogo, hebu tufungue hapo jinsi ambavyo hatimaye Isaka aliweza kumbariki Yakobo.
Amen.
Hebu kumfanyia maombi na kumbariki. Angalia Mwanzo sura 27 kuanzia mstari ule wa mstari wa 27.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 27 na ule mstari wa 27. Akakaribia akambusu,
Akakaribia akambusu,
naye akasikia harufu ya mavazi yake.
naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Akasemaje? Tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Mungu na akupe baraka zote za umande wa mbingu
na ya manono ya nchi,
na ya vinono ama manono yote ya nchi,
na wingi wa nafaka na mvinyo.
na wingi wa nafaka na mvinyo.
Mataifa na wakutumikie,
Mataifa na wakutumikie,
na makabila wakusujudie.
na makabila wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie.
Atakayekulaani na alaaniwe,
Atakaye kulaani na alaaniwe,
na atakayekubariki abarikiwe.
na atakaye kubariki abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ikawa Isaka alipokwisha Amen.
Unaweza kuishia hapo. Isaka akambariki Yakobo, japo waliuchukua ule mbaraka ulikuwa ni wa Esau, lakini Esau kwa sababu tayari alikuwa ameshaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akamuuzia Yakobo. Nafikiri ule ndio ulikuwa ni mtiririko.
Amen.
Hatimaye alijikuta badala ya kuombewa yeye, maana yake alimwambia nipe chakula nile nikubariki. Na maana yule kijana baada ya kuwa baba yake amekula chakula, akamwambia piga magoti, akamwekea mikono, akaanza kumwombea, akaanza kutamka maneno, akaanza kumbariki, akambariki mambo yake yote ya uchumi.
Amen.
Ina maana kama jamii yake isingeweza kubarikiwa kiuchumi, jamii ile isingeweza kuwa na nguvu. Ili watu waje wakusujudu, ili watu waje wainame mbele zako, unatakiwa uwe ni mtu ambaye una uwezo, una nguvu za kijeshi.
Amen. Amen.
Hauwezi kuwa na nguvu za kijeshi kama huna fedha.
Amen.
Kama huna fedha.
Kwa mfano kifaru kimoja tu cha kinaitwaje? Kinaitwaje?
Leopard 2
Leopard tu
ni gharama kubwa cha Kijerumani.
cha Kijerumani. Ukiulizwa hapo utaambiwa labda dola sijui milioni ngapi. Kifaru kimoja. Sasa ni lazima uwe na nguvu ya kiuchumi. Na ndio maana mzee Yakobo anambariki kijana wake, anamwambia tazama harufu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaanza kumtamkia maneno ya baraka, maneno ya kinabii.
Amen.
Ananena vitu ambavyo Biblia inasema macho havikuyaona wala masikio ya kusikia, lakini yameingia, yamefunuliwa kwetu kwa jinsi ya rohoni. Yakobo anakaa mahali pale na Isaka anakaa mahali pale, anasikia harufu ya mwanaye, anasikia harufu ya utajiri ambao utaweza kuwekwa katika maisha ya mwanaye.
Amen.
Anasikia, anasema harufu ya mwanangu ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo harufu sijui ni harufu ya namna gani, lakini anasema harufu yako ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa na nani?
Na Bwana.
Anamuombea, ameweka mikono juu yake, anasema harufu yako ni kama shamba lililobarikiwa na Bwana.
Amen.
Na kitu kikibarikiwa na Bwana, ni nani anaweza kukilani?
Hayupo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama Mungu amebariki shamba lako, hakuna nzige, hakuna wachawi, hakuna sijui mapembero sijui ya Iringa huko hakuna chochote, hakuna uchawi sijui maembe ya Kagera, hakuna uchawi wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna uchawi wa namna yoyote unaweza ukafanya pale tena kinyume chake. Mtu anapobarikiwa, maana yake kunakuwa na nguvu ya uwezesho, kunakuwa na nguvu ya mpenyo.
Amen.
There is a power of breakthrough. Anything which you do must succeed. Lazima kifanikiwe, kwa sababu kuna nguvu ambayo nguvu ya Mungu huwa ni nguvu isiyopingwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa anamwambia na kuona harufu yako, just your smell. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It's like a field which is blessed by God. Ni kama shamba lililokwisha kubarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Harufu yako ni kama shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe umande wa mbingu. Mungu akupe umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka ya mvinyo na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulani amelaaniwa, alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Amen.
Leo ukimlani Israeli umejilani wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na leo Israeli wako Israeli wale original wa kimwili, lakini wako Israeli wa kiroho. Sisi tumefanywa kwa wana wa Ibrahimu kwa njia ya nini? Ya imani.
Ya imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mtu ambaye ameitwa na kuokoka akaokoka na atakaa katika mapenzi ya Mungu, huyo ni Mwisraeli, huyo ni Myahudi, huyo ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Ukimlani umelaniwa. Hahitaji hata kukurudisha umelaniwa, umelaniwa. Ukimlani mtu aliyebarikiwa na Mungu, maana yake unashindana na yale mafuta, na yale mafuta yanakurudia kwako, yanakuja kwako kwa kukumaliza, kwa kukubomoa, kwa kukuharibu. Atakaye kulani amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio amejilani, amelaniwa na yule aliyekubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo aliomba maombi kwa ajili ya mwanaye na kwa ajili ya uzao wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaenda katika mfano wa tatu. Yakobo naye alipokaribia kufa, aliwaombea watoto wake, aliwaombea uzao wake, akawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwaombea uzao wake, akafanya nini?
Akawabariki.
Akawabariki.
Akawabariki. Angalia Mwanzo sura ile 49, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 33, japo hatutasoma mistari yote.
Amen.
Mwanzo sura ile ya 49. Mwanzo sura 49 mstari wa kwanza mpaka
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 49 katika ule mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanawe.
49 mstari wa kwanza.
Yakobo akawaita wanawe
Yakobo akawaita wanawe.
akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo.
Sikilizeni niwaambie yatakayowapata nyakati za nini?
Za mwisho.
Ninataka niwaambie habari za maisha yenu, habari ya ustawi wenu, habari ya uchumi wenu, how you can prosper,
Amen.
how you can conquer your enemy, namna gani mtafanikiwa, namna gani hata mtawashinda adui zenu. Anasema nisikilizeni.
Msikilizeni Israeli baba yenu. Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Ndio. Ndio.
Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji.
Ndio. Rudia tena, Rubeni.
Ruben u mzaliwa wangu wa kwanza,
Rubeni ndio alikuwa mzaliwa wa kwanza.
nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu,
Umewapita wengine kwa ukuu
umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu.
na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji.
Umeruka mpaka. Yani aliruka the mark, aliruka the boundaries, aliruka mpaka.
Basi usiwe na ukuu,
Akawambia kwa sababu uliruka mpaka.
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako,
Alitembea na suria la baba yake. Kwa hiyo akaambiwa ameruka nini?
mpaka ukakitia unajisi.
Alikipanda kitanda cha baba yake. Akakitia unajisi.
Alikipanda kitanda changu. Simeoni na Lawi ni ndugu,
Simeoni na Lawi ni ndugu,
panga zao ni silaha za jeuri.
panga zao ni silaha za jeuri.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao.
Fahari yangu.
Simeoni na Lawi ni wale ambao baada ya binti Yakobo alikuwa anaitwa Dina. Baada ya Dina kuingia, baada walipoingia Israeli katika nchi fulani, hatimaye mwana mfalme akamwona Dina akampenda, akafanya ushawishi, hatimaye akalala naye, na hatimaye kaka zake wakajua kwamba amelala na mtoto wa mfalme wa nchi ile, lakini ni mtu wa mataifa na haikuruhusiwa Israeli kuchangamana na mataifa wengine. Kwa hiyo wakawashawishi, akaambia akaja Dina namna analia, asema wao wamelala na mimi si mfalme nini? Basi anzia basi. Akaja yule mwana mfalme, tuoane tuelewane, wakafanya mapatano. Unataka umelala na binti nani mtoto wetu, haya basi sawa. Akasema basi tuoane. Sasa wakawaambia bwana, ili sasa muoane na sisi lazima mtahiriwe.
Amen. Amen.
Kwa wanaume wa mji wakatahiriwa wote na mfalme na mtoto wake. Kumbe jamaa hawa walivyomaliza hivyo wakaenda na panga.
Hallelujah.
Wanajua wale waliotahiriwa wakiwa watu wazima maumivu nayo kwa nayo huwezi kupigana. Unavaa msuri au kitenge. Maumivu ni makali ya kukumaliza. Kwa hiyo wakawakuta hawana nguvu, wakawakatakata ufalme wote, wanaume wote wakawachinjilia mbali. Ndicho Yakobo hapa anachokisema. Akufurahishwa.
Simeoni na Lawi ni ndugu,
Simeoni na Lawi ni ndugu,
panga zao ni silaha za jeuri.
panga zao ni silaha za jeuri.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao.
Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu
Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao.
usiungane na ukatili huo wao.
Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu.
Laana, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu,
Ghadhabu yao na ilaaniwe,
na ghadhabu yao na ilaaniwe, sikupenda,
maana ilikuwa kali,
maana ilikuwa kali, na hasira
na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma.
yao haikuwa na huruma.
Nitawagawa katika Yakobo,
Anawaombea hapa, nitawagawa katika Yakobo,
nitawatawanya katika Israeli.
nitawatawanya katika Israeli.
Yuda ndugu zako
Ndio unaona, yani aliwaombea zamani sana. Ndio unaona baadaye Lawi, wana wa Lawi, yani Lawi ukawa ni ukoo, ni ukoo wa kitumishi, ni ukoo wa kikuhani.
wa kikuhani.
Kwa hiyo wakagawanywa katika nchi. Hata pale ambapo ufalme wa Israeli uligawanyika, pakawa na ufalme wa kusini na ufalme wa kaskazini, yani makao makuu ya Samaria pamoja na Yerusalemu. Pakawa na Yuda na Israeli. Walitawanywa wao katika nchi. Waliambiwa wanaweza kukaa sehemu yoyote. Unaweza nyinyi ni Walawi, kwa hiyo hamfungamani na upande wote. Wao wakatawanywa katika nchi, lakini waliombewa mapema sana. Hiyo haikuja tu kutokea kwa bahati mbaya. Huenda Yakobo hata alikuwa anaomba hata ajui ni nini kitakachukua, kwamba watatawanywa katika nchi namna gani, lakini tayari yale maneno ndiyo yaliyoongoza familia yake kuweza kufanikiwa na kufanya kile ambacho Mungu alikihitaji kukifanya katika maisha yao.
Amen.
Ehe.
Yuda ndugu zako watakusifu,
Yuda, ndugu zako watakusifu,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Wana wa baba.
Sasa huyo anaachiliwa baraka za ajabu sana.
Amen.
Ehe.
Wana wa baba yako watakuinamia.
Wana wa baba yako watakuinamia.
Yuda ni mwana simba
Yuda ni mwana simba
kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda.
kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda juu.
Aliinama akajilaza kama simba,
Aliinama Yuda akajilaza kama simba, na kama simba mke,
na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
ni nani atakayemwamsha?
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
Ukimwamsha simba mke, si unatafuta madhara? Maana yake Yuda anatisha.
Amen.
Ukijaribu kumwamsha
Anakulalua.
Mfalme wa Misri alijaribu kumwamsha akasema ana ndege, amejipanga vizuri, na Jordan nao wakajiandaa vizuri, Waarabu pale nchi karibu ngapi 7 pale wakajiweka vizuri kupiga Israeli. Lakini kilichofanyika, walimwamsha simba mke. Kwa hiyo walishangaa ndege zimekuja pale Cairo, zikapiga ndege zote zilizokuwa kiwanjani ambazo ndio alikuwa anazitumainia kwamba zikinyanyuka hizi kwenda Israeli watanyosha mkono.
Amen.
Zikaja zikapigwa kiwanjani kabla hazijanyanyuka.
Wanasema ndani ya masaa 6.
Yule mfarume akaanguka kwa presha na akapotea, akafa. Wakapigwa, wakasukumwa wale wafarume wengine, wakarudishwa nyuma na kukimbia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio hiki ambacho Yakobo alikuwa anamnenea, anamwombea Yuda, anamwambia Yuda, mkono wako utakuwa katika shingo ya adui za adui zako. Maana yake utawachinja, utakuwa na nguvu na uwezo wa kivita usiokuwa wa kawaida. Hebu rudia hapo.
Yuda, ndugu zako watakusifu,
Ndugu zako watakusifu,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako,
wana wa baba yako watakuinamia.
wana wa baba yako watakuinamia.
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo,
Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda ukitisha.
mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha?
Ehe. Ehe. Watu wanasema bora ukutane na simba dume. Ukisikutana na simba jike alafu lina watoto wadogo ujue umeisha. Yaani vita unavyovipata pale ni vya kukumaliza kabisa. Ehe.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
wala mfanya sheria kati ya miguu yake,
wala mfanya sheria katika miguu yake.
hata atakapokuja yeye mwenye miliki ambaye mataifa watamtii.
Anatajwa sasa Yesu, anatabiriwa Yesu hapo. Yakobo anatabiri hata bila kujua.
Amen.
Hata atakapokuja mwenye nini?
Mwenye miliki
Mwenye miliki, mtawala. Ehe, ambaye atafanya sio tu Israeli sasa, mataifa yote watafanya nini?
ambaye mataifa watamtii. Mataifa watamtii.
Kwa hiyo Yakobo anaeleza jinsi ambavyo kutoka kwa Yuda ndipo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo ambapo mtawala atazaliwa, ambao mataifa yote watafanya nini?
Watamtii.
Watamtii. Ehe.
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Ehe. Ndiyo.
Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Ndio. Aha.
Macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
Ndio. Ndio.
Zabulon atapaa.
Amemaliza hapo.
Naam.
Tuseme Yuda akaombewa na kuachiliwa baraka za kiuchumi zisizokuwa za kawaida.
Amen.
Akatamkiwa kuwa na nguvu kijeshi, akatamkiwa ndugu zake wote atakuwa na moyo mzuri, watamsifu, atawasaidia katika vita, na hivyo ndugu zake wote watamsifu. Na anasema mkono wako utakuwa katika shingo za adui zako. Mstari wa 8 tumeona Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako, mamlaka yako ya kivita, ya kiutawala. Anasema mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako na wana wa baba yako watakuinamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakobo akaachilia baraka. Yakobo akaomba bila hata kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana maombi wakati mwingine huwa tunaomba kwa roho na tena tunaomba kwa akili. Na ndio maana kama umeokoka pia unahitaji sana kumwomba Mungu ili uweze kunena kwa lugha. Na kuna maombi mengine unapozama katika roho, hata kama unaomba kwa lugha yako unaoifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukashangaa ninaomba majitu gani haya? Unaomba vitu ambavyo hukuwahi kuviwaza, hukuwahi hata huelewi kwamba ninaombaje? Ninaomba nini hiki? Kumbe Mungu anakuwa ameweka maneno yake ndani yako. Lile kusudi aliloliweka ndani ya moyo wake limeujaza moyo wako, ndio unayanena. Yakobo hapa ungemweleza kwamba alikuwa ananena juu ya Yesu. Ungeelewaje?
Ilikuwa ngumu kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anasemaje hapa?
Anasema Yuda, ndugu zako watakusifu.
Anzia kwenye fimbo mstari wa 18, mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda.
wala mfanya sheria.
Atazaliwa mfalme Daudi, ambao uwezo wa kifalme utakuwapo pamoja naye. Mungu anamwambia kwamba Daudi hata kosa mtu atakaye keti katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea kusoma.
Neno linasema wala mfanya sheria kati ya miguu yake.
Wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Mfanya sheria ni Mungu.
Amen. Hata atakapokuja yeye.
Huyo ndio anaitwa katika Isaya ni mfanya sheria wetu, ni mwamuzi wetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hata atakapokuja yeye
Hata atakapokuja yeye mwenye miliki, mataifa
mwenye miliki, ambaye watamtii.
Mataifa, nations will obey him. He was talking about the King of Kings, Jesus Christ, the descendant of David, mwana wa Daudi. Yakobo anaomba, lakini katika maombi yake Mungu anashangaa, tunashangaa hapa, kumbe Mungu ameweka maneno ndani yake. Ananena juu ya nani?
Juu ya Yesu.
Ananena juu ya Yesu.
Miaka mingi itakayokuja.
Mingi sana, mingi sana kutoka katika Mwanzo kuja mpaka Yesu anazaliwa.
Atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri.
Ndio.
Amefua nguo zake kwa mvinyo.
Unaweza ukaishia hapo. Twende kwa Zabuloni. Anaombea kabila moja moja.
Amen. Zabulon atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu,
Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu.
na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni.
Ndio.
Isakari ni punda hodari, ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha.
Isakari ni punda hodari, Anawatamkia baraka, anawatamkia, anawaombea juu ya uchumi wao wa vizazi vyao vingi vijavyo.
Kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dani atahukumu watu wake
Ndio. Dani atahukumu watu wake
kama moja ya makabila ya Israeli.
kama moja ya makabila ya Israeli.
Dani atakuwa nyoka barabarani,
Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia.
bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chini.
Huyu naye alipewa neema kwamba watakuwa wataalamu wa kivita kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Anasema ni kama nyoka barabarani. Vipi kama unatembea nyoka na huna viatu vya kivita? Unang'atwa vibaya sana kama bafe. Aumae visigino vya farasi. Farasi kama anakimbia kigongwa kisigino, maanake wanaweza watu wa Dani walipewa maarifa na Wayuda walipewa maarifa yasiyokuwa ya kawaida ya kivita.
Wokovu wako nimeungoja, e Bwana.
Wokovu wako nimeungoja, e Bwana.
Gadi, jeshi litamsonga.
Wana wa Israeli, labda nijaribu kueleza juu ya baraka hizi. Wana wa Israeli, unaposikia sijui Urusi kuna silaha kali, kuna ni wanasayansi wanatengeneza silaha za nini za nini. Wote hao wanaotengeneza ni Waisraeli. Wengi wale masayantisti wazuri ni Waisraeli. Ukija Ukraine ni Waisraeli. Waliingia huko walipotawanywa wakati ule waliposambazwa dunia yote, kwa walikwenda huko Marekani. Wale ambao ni masayantisti na wanatengeneza vitu na ni matajiri kuliko wote ni Waisraeli.
Na inasemekana baba kwamba wakati linalipuliwa lile jengo la World Trade Center walikuwemo Waisraeli ila hawakuingia kazini siku hiyo. Kwa hiyo ni watu ambao wamepewa vitu vikubwa.
Ni hatari, ni hatari. Na kwa mfano ndege leo tunaona ndege hizi zinaenda, teknolojia yote ya usalama wa ndege ni ya Waisraeli. Netanyahu alikuwa anaeleza siku moja vitu mbalimbali ambavyo Israeli wanavimiliki. Teknolojia yote, sijui ndege imepaa wapi, sijui imefanya fanya nini, teknolojia ile ya usalama wa anga yote ni ya Waisraeli.
Amen.
Unaweza kuona yote ni Waisraeli. Utabibu ule wa hali ya juu kabisa ni wa Waisraeli. Vitu vingi sana ni vya Waisraeli. Ni nchi ndogo, haina ardhi ya kutosha, lakini ni tajiri na uwezo mkubwa, ina fedha. Wao wanauza teknolojia za kivita.
Amen.
Na ndio maana wakati ambapo unawachokoza Israeli unatafuta maneno mabaya, wanaweza wakakuharibu vibaya. Wakati wa Saddam Hussein, wakati wanapigana namna hii, Saddam Hussein akaona huyu sasa hawa Marekani anakuja kunipiga, wako mbali, mimi siwezi kuwapiga. Kwa hiyo akaanza kuwashambulia Waisraeli. Anarusha mabomu yalikuwa yanaitwa Scud. Tupa nani Tel Aviv, tupa nani pale Israeli. Israeli wakasema unatuchezea, ngoja sasa tukuvukie ngomeni. Lakini nadhani Marekani wakasema hii inaweza ikasababisha vita kuu ya tatu ya dunia. Wakawasi wakasema hawa tutawamudu, tuachieni. Ndio wakawa na mabomu yao ilikuwa inaitwa Patriot. Kwa hiyo wakirusha Scud yanakutana juu kwa juu, linamezwa. Unaona linaishia hapo. Na kuna marais kama wa Irani, mmoja alisema nitafutilia mbali kabisa nani Israeli wanatuchezea hawa.
Israeli.
Lakini jamaa kumbe walikuwa wamejiandaa, Yaani walikuwa wamejiandaa vizuri sana, lakini tu Marekani wakawakataza.
Amen.
Wale wao na mchezo. Kuna Lebanoni wakati fulani watu hawa kina Nasrallah walileta shida, wakamkamata Mwisraeli mmoja alikuwa anaitwa Shariti, kamatwa yule kijana askari huyu.
Mmoja.
Nchi yao iliharibiwa, ilivunjwa vunjwa, viwanja vyote vikachimbuliwa, madaraja yote yakabomolewa, yani ikaharibiwa nchi kama haikuwahi kujengwa.
Tunaona operation pia.
Yani kuijenga ibidi Umoja wa Mataifa wasaidie.
Tunaona hata operation Entebbe hawapotezi muda.
Hawapotezi muda.
Wakisema tunakuja tunakuja. Yaani wakisema tunakuja wameshafika.
Wanasema ni kama Dani anaambiwa ni kama nyoka wa barabarani anayewagonga farasi visigino vyao.
Amen.
Endelea kusoma.
Gadi, jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka visigino.
Gadi jeshi litamsonga, lakini atawasonga wao mpaka wamalize.
Asheri chakula chake kitakuwa kinono,
Asheri chakula chake kitakuwa kinono.
naye
Haya Yakobo anawaombea juu ya uchumi watoto wake, anawaombea juu ya uchumi wa wajukuu zake, anaombea juu ya uchumi vizazi na vizazi vile vijavyo.
Amen.
Naftali ni ayala aliyefunguliwa,
Naftali ni ayala aliyefunguliwa,
anatoa maneno mazuri.
anatoa maneno mazuri.
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa,
Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa.
mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi.
Huyu naye alimiminiwa baraka za ajabu. Ehe, mti mchanga yani sio mti uliokomaa hata kama ni nazi kupandilia huko mpaka utafute mtu wa kupanda. Ni mti mchanga lakini unazaa. Tena ule mti mchanga tu ni mdogo, hata mtu anaweza akavuna yale matunda. Halafu ule mti uko kando kando ya chemichemi. Ehe.
Matawi yake yametanda ukutani.
Matawi yake yametanda ukutani.
Wapiga mishale walimtenda machungu,
Wapiga mshale ndugu zake walimtenda machungu, wakamtupa, wakamuudhi,
wakamtupia, wakamuudhi, lakini upinde wake ukakaa imara,
lakini upinde wake ukakaa imara.
mikono yake ikapata nguvu.
Mikono yake ikapata nguvu akiwa kwa Farao.
Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo,
Kwa mikono ya Mungu aliye hai, mwenye enzi wa Yakobo ni Mungu aliye hai.
kwa jina la mchungaji,
Kwa jina la mchungaji,
yeye jiwe la Israeli.
huyo ni Yesu Kristo. Ehe.
Naam, kwa Mungu Baba yako atakaye kusaidia,
Naam. Kwa Mungu Baba yako atakaye kusaidia
kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini,
kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini,
mibaraka ya maziwa
mibaraka ya maziwa.
na ya mimba
Anasema kwa Mungu wako, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia. Mstari wa 25 anasema kwa mibaraka ya wapi?
ya mbinguni juu.
Ya mbinguni juu. Ndio hivyo tunasema kwamba teknolojia yote ya kijeshi, sio kijeshi, ya ndege zote. Ndege zote unapoongea ndege inavyoruka lazima ina mawasiliano. Maana unaruka kiasi unaenda mahali ambapo huoni duniani, yani unakuwa tu kwenye anga, halafu unasafirije? Yani tukiruka juu sana kwenye ndege, mwisho wa siku tena haya mawingu tunayoyaona huwa tunafanya nini?
Nayavuka.
Unayavuka, unaanza kuyaona chini. Unaona? Yani yale mawingu unayaona tena chini, chini huoni chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hizi ni baraka za kiuchumi ambazo Yakobo aliwatamkia wanawe, hasa kwa Yusufu muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anaendelea kusemaje? Kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mibaraka ya vilindi vilivyo chini, unaongea juu ya madini, unaongea juu ya mafuta, juu ya dhahabu, juu ya almasi, juu ya rubi, juu ya tanzanite, juu ya madini ya namna yoyote, Na mibaraka iliyo chini, mibaraka ya maziwa na nini? Na ya mimba.
Na ya mimba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vilivyotamanika, vitu vinavyotamanika vya milima vya milele. Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa chako Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu akabarikiwa sana na akafanywa kuwa mkuu wa ndugu zake, japo alikuwa ni mdogo, lakini Yakobo akambariki.
Amen.
Akambariki. Anasema awe na vitu vinavyotamaniwa na mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitoshi tu kusema si mimi nipo tu. Lazima uweze kuomba. Ujiombee wewe mwenyewe, uombee watoto wako.
Amen.
Bariki watoto wako, watamkie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitu vinavyotamaniwa na mataifa vikae juu ya utosi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mataifa wanatamani nini?
Mataifa wanatamani madini, wanatamani nishati,
Wanatamani madini, wanatamani nishati, wanatamani afya, wanatamani mipaka yao kupanuka, wanatamani utawala. Sasa anasema kwa baraka zote, mibaraka yote Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitu vinavyotamaniwa na mataifa, wanavyotamani watu wa mataifa. Watu wa mataifa wanatamani vitu vya thamani, wanatamani kuwa na madini mengi. Kuna Waarabu hapo huwa naangalia wakati mwingine kwenye mtandao, wanamiliki dhahabu zisizokuwa za kawaida. Wameuza mafuta yao, wamenunua dhahabu. Kuna kainchi kamoja kadogo sana, ni kakisiwa tu kadogo. Ana hela yule mfalme wa kainchi, ana hela zisizokuwa za kawaida. Ametengeneza sehemu kubwa ya ndege kwa madini ya dhahabu. Kwa madini ya dhahabu. Na dhahabu unajua ni ina gharama yani ni ya thamani sio kwa ya kawaida. Gramu moja ni dola ni dola ngapi? Dola kama 53, 55 gramu moja ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Gramu moja ni dola 50 na ngapi?
Na tatu.
Au na tano, tuseme 55. Fedha za Kimarekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa uje utengeneze mpaka ndege ikamilike kwa dhahabu. Umetumia tani ngapi? Umetumia tani ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umetumia tani ngapi? Hivyo ni vitu vinavyotamaniwa na watu wa mataifa. Sasa acha nikwambie, Mungu ametubariki watu wa Afrika. Vitu vinavyotamaniwa na watu wa mataifa ndio vimewekwa. Afrika imekaa juu ya vitu hivyo.
Amen.
Afrika yote hivi imekaa juu ya madini ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imekaa juu ya madini ya kila namna. Kulikuwa na kitabu fulani ambacho nilikinunua Wizara ya Madini, kinajaribu kuonyesha mtandao tu wa madini ya dhahabu katika nchi hii. Yaani kila mahali kuna dhahabu. Kila mahali. Imetokea Kongo huko, imepenya, imepita mikoa yote, yote ina dhahabu tu, inaenda inaingia wapi huko, inapita huko Ruhu, Mara huko, inakwenda huko Nyamongo, inatokomea Kenya. Ni miamba ya dhahabu. Mingine imetoka huko, imepanda huko, imeshuka, imepita Geita, imepitiliza Ziwani, imezama huko, inakwenda huko Uganda. Miamba ya dhahabu. Bara hili limekaa juu ya madini, juu ya vitu vinavyotamaniwa na mataifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi wa Afrika hatuoni. Sisi wa Tanzania hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitembea tu kwenye, utembee Geita, utembee Shinyanga humo, utembee Mara, utembee mkoa huu wa Mwanza, Misungwi wapi, utakuta makampuni ya wageni wanachimba dhahabu, wanachimba dhahabu, wanachimba dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanachimba dhahabu, yani wanachimba kweli kweli. Lakini watu wa Tanzania wao wanaona dhahabu ni uchawi. Wanaona dhahabu ni kubahatisha. Na ndio maana hata ukienda benki, wewe unaomba mkopo usio wa dhahabu na tenda kufanya fani kwa dhahabu, upewi mkopo kwenye dhahabu. Ni high risk.
High risk. Hatari kubwa.
High risk business. Haiaminiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakati mataifa wanakuja.
Wanatamani vitu vinavyotamaniwa na mataifa. Mungu ametubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna madini kama Tanzanite. Madini hapa yanaitwa Tanzanite mpaka sasa hivi hayajagunduliwa sehemu yoyote duniani. Yapo Tanzania tu Mererani basi. Hayajagunduliwa sehemu yoyote. Yako hapa ya kutosha. Wameyagusa gusa tu wanasema. Yaani yako ya kutosha. Na siku hizi wana teknolojia. Zamani walikuwa wanafanya exploration, sasa hizi hawafanyi hiyo. Sasa hizi wanaweka coordinate tu, wana vifaa kule wa Canada, kinarusha kwenye satellite. Kwa hiyo ile satellite ina beam eneo hilo, inaangalia kila kitu kilichopo.
Teknolojia.
Teknolojia. Hakuna hata mambo exploration, wana beam pale, wanaona kuna tani ngapi. Kila kitu wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitu vinavyotamaniwa na watu wa mataifa. Yakobo alimbariki Yusufu, akamwombea mwanaye juu ya uchumi wake. Akamtamkia kwamba viko vitu wanavitamani wa mataifa, watu wa mataifa. Sasa ninavigeuza katika ulimwengu wa roho, ninavitamka viwe vyako, vikae juu ya utosi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwaombee watoto wako.
Amen.
Biblia inasema hakuna mtu ajue siku wala saa ya kuja kwa Yesu Kristo na mwisho wa dunia. Hata Yesu mwenyewe anasema hata mwana mwenyewe hajui isipokuwa Baba. Sasa madamu nchi inapodumu kuwepo na Kristo Yesu hajarudi, usiweze kukaa tu na mimi. Nilieleza mchana, watu wengi tu wanatumia ndimi zao kuwalani watoto wao, kuwanenea mabaya watoto wao, kutokuwatamkia vizuri watu wao. Yakobo akufanya hivyo, aliwabariki watoto wake. Wewe unaona utakuwa tu mjinga kama, yani wewe ni mjinga kama baba yako. Mjinga kama baba yako. Utakuwa wewe malaya tu kama shangazi yako. Sasa unamtajiaje mwanao maneno mabaya?
Au
Tulisoma Mithali sura ile ya 10 na ngapi?
Sura ya 20 mstari wa 18.
20:18. Hebu soma hapo.
Mithali 20.
Mstari wa 18. Tumbo la mtu litajazwa.
Neno la Mungu linasema katika Mithali 20 na ule mstari wa
18.
sura ya 18 mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Ndio. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake. Endelea. Mauti na uzima.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Mauti na uzima huwa katika uwezo.
Wa ulimi.
Baraka za familia yako ijayo, nguvu ya kiuchumi ya familia yako ijayo, viko katika uwezo wako leo wa ulimi tu, sio hata wa hela.
Na
Uwezo wako wa ulimi, vile utakavyotumia ulimi wako kuomba. Watu wengi leo ni wazembe. Yesu anasema hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
amuombe.
Yakobo angelala tu namna hiyo na maneno yale bila kuyatamka, leo Israeli wasingekuwa hivyo walivyo.
Amen.
Unaona? Lakini leo hata tukitangaza maombi ya kufunga, tunaomba maombi ya kufunga, zamani mkesha, unaona watu wachache sana. Watu hawataki kuomba. Watu wametosheka. Umetosheka nini? Bado wewe kuna vitu wanavyovitamani watu wa mataifa. Unatakiwa kwanza uvitoe katika ulimwengu wa roho, na tunavitoa huko kwa njia ya maombi.
Amen. Amen.
Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hakuna maskini dunia hii isipokuwa Biblia inasema tangu sasa hata siku za Yohana Mbatizaji ufalme wangu hupatikana kwa nini?
Kwa nguvu
Kwa nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaofanya nini? Sio nguvu za kwenda kupigana na leopard tu.
wanaoteka.
Ni nguvu zile za imani, nguvu za maombi, nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunapoanza tunapiga wimbo wa nini? Pangusa macho.
Pangusa macho.
Kuna watu ambao kuna vitu ambavyo viko hapa, kuna vitu inawezekana hata ulipojenga wewe kuna madini ya kila namna chini, lakini hujui chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hujui. Na wewe ndio utaiuza ardhi yako hiyo yote kwa hela ndogo na uondoke, na baadaye usikie kwamba wawekezaji walikuja kuwekeza kwenye eneo lako na hey, Mungu wangu,
Unachosema baba ni kweli kabisa.
kumbe hukuona.
Kipo kwenye kitabu kinaitwa Acres of Diamond. Mtu yule kawa na shamba, kumbe lile shamba ni heka zilizojaa almasi.
Ndio.
Lakini yeye kila akilima hapati mazao, akasema hili shamba halifai. Akiwa anaendelea kunung'unika, akapita mtu akamwambia, bwana, kuna madini yamegunduliwa sehemu fulani, ukipata kajiwe kadogo tu unakuwa tajiri wewe na uzao wako wote. Bwana akasema huu ndio wakati sasa wa kuuza hili shamba kwa bei, niende nikatafute huko.
Nikanunue kule.
Kuuza lile shamba, kuondoka. Aliyenunua akawa anataka kuchimba choo cha kisasa. Sasa kila akichimba anakutana na mawe yanang'aa, akawa anayakusanya anayaweka ndani. Siku moja akaja kutembelewa na mtu, anaulizwa aliyekuwa anaishi hapa yupo? Akasema hayupo, alienda kutafuta madini. Wakiwa wanaongea akawa anaona mwanga. Anasema hayo mawe gani? Ni nini hicho? Yule bwana akatoa akamwambia, haya ni mawe huwa anayaokota hapa nyuma, kuna shimo la choo la chimba. Akamwambia hii ni almasi. Ukiwa na kajiwe kamoja haka kanabadilisha maisha yako. Yule akasema mbona yapo mengi tu, na hata hili shimo hapa nyuma yapo ya kutosha. Walivyokuja wawekezaji kupima, yule bwana alikuwa ni tajiri sana.
Trilionea.
Mwenye shamba alivyopokea zile taarifa kule aliko, ilibidi kwenda kujitupa kwenye mto.
Unaona?
Alikuwa amekaa kwenye hekali za almasi.
Sasa tulisema jana kwamba sasa tunauza dawa ya kupangusa macho.
Amen.
Dennis, nasikia kuna mtu mmoja akamuuliza, "Askofu tena naye ameanza kuuza madawa." Tunauza madawa, dawa tunazoziuza mpenzi wangu si dawa za kichawi au za kinabii. Maana unajua nabii anatumia tu mstari wote tayari anaanza kuletea dawa unanunua, unaambia paka uso ufunguke macho yako 50,000 50. Dawa tunayohitaji hapa ni neno la Mungu.
Amen.
Upate ufunuo wa kiroho, uweze kujua jinsi ambavyo Mungu ametubariki.
Amen. Amen.
Mimi kama naweza nikaenda Amerika ama nikaenda mataifa yote, nitaenda tu kule kwenda for the pleasure, kwenda kukaa kupumzika fulani hivi. Labda ninunue nyumba tu naenda kukaa hivi, sio kwenda kukaa kule nikawatumikie tena watu wengine, wakati sisi wao wanatamani kuja kwetu, tuna utajiri wa kila, alafu tena sisi tutamani kwenda kwao. Haiwezekani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yakobo anafanya maombi kuweza kubariki kizazi chake kijacho. Watamkie watoto wako, wabariki. Wewe hata kama una maneno ya kuyatunga kichwani mwako, wewe weka tu mikono juu yako, anza kuomba. Mungu utashangaa atakuwa anaweka maneno ndani yako, utakuwa unawabariki watoto wako.
Amen.
Wabariki watoto wako. Ayubu alikuwa anafanya hivyo kila siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila siku Ayubu alikuwa anafanya nini?
Anafanya hivyo.
Anafanya hivyo. Alikuwa anaamka asubuhi, anabeba sadaka, anaenda anatoa sadaka kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake. Huenda watoto wake wakiwa labda wametenda dhambi, anafanya upatanisho na anatoa sadaka, anawaombea kila siku asubuhi. Usiache kuwaombea watoto wako kila siku asubuhi.
Amen.
Kama wewe ni tajiri, ni mkurugenzi, usiache kuombea wafanyakazi wako kila siku. Usiache kuombea wajukuu zako, watoto wako, watamkie maneno. Maneno yako ni amana sana juu ya uchumi wa familia yako ule ujao.
Amen. Amen.
Hata kama wewe hujui kuomba, wewe wawekee mikono kama wapo. Kama hawapo, basi tamka maneno juu yao. Bless them.
Amen.
Tamka maneno. Tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake. Atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima, utajiri na umaskini, uchumi mzuri na uchumi mbaya, laana na baraka ziko katika uwezo wa ulimi, na wale wapendao kuutumia watakula matunda yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunasema leo tunaishia hapa, lakini kesho tunaendelea.
Amen.
Njoo pale Kiseke, hatajua kama tutakuwa na kipindi asubuhi, lakini njoo pale Kiseke, tutakuwa tunaendelea na hili somo, na Jumamosi tutaendelea redioni, halafu Jumapili kazi itakuwa ni moja, tunakwenda kuwabariki watu wa Mungu kwa ajili ya uchumi wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo tutapata nafasi kidogo kama dakika 5 ama 10 kuweza kusikiliza simu kidogo, tuone kama watu wanatusikiliza na je, wanatuelewa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tutajie sasa namba ya simu mchungaji.
Namba yetu ni 0744 95
074495 40 68.
40 68. Hii ndio namba ambayo unaweza ukatupigia na kutueleza. Lakini pia nimepokea SMS kutoka Buchosa kule Nyamiswi. Huyu anaitwa Alex, ananiambia Elisha, ninawapata vizuri sana kwa kweli, tuko pamoja, ninabarikiwa sana na Baba Askofu kwa hilo neno.
Haya, hebu tumpokee huyu kwanza, tutasoma message. Halo. Haya, halo. Halo.
Halo,
Ndio.
habari ya zima.
Salama, nani unapiga simu toka wapi?
Naona Faba umebakia kuongea na Renato Sindikwa.
Uko wapi?
Niko pande za Kayenze Nyanza.
Kayenze Nyehunge, karibu.
Sana bwana, kwa ujumla aisee, mnaelimisha na mwenye masikio asikie, lakini kwa vile wanasemaga sikio la kufa hasikii dawa.
Ndio. Tunalikataa kabisa hilo sikio kwa jina la
Dawa hata
Amen.
Yesu leo.
atakuwa ni kama hiyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na kwa sababu maandiko yanasema piga kelele usichoke.
Sisi hatuchoki, tutaendelea kupiga kelele.
Na kwa hiyo hata kama atakayeangamia atakayesikia kwamba sikusikia inabidi.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.